Hela ndo zina run hii dunia, ndo zinaendesha dunia. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote kwa kupenda hela. Mimi na jaribu kufundisha sana kwenye nyimbo, kwenye interview kuhusiana na ubinadamu. Yaani siwazuii watu wasifuate hela zao, siwaambii watu wawe wapumbavu, lakini ninachowaambia ni kwamba mapenzi ya hela yasizidi mapenzi ya ubinadamu. Ukifika mahali hapo unaweza kufanya kila kitu yani. Unaweza kuua, unaweza kuroga watu, unaweza kufanya chochote yani. Lakini inabidi ubalance mapenzi ya hela, kwa sababu kuletwa duniani kuteseka, unataka kuishi vizuri, lakini pia vile vile na uwe na mapenzi na humanity. Ubinadamu ni muhimu kuliko kitu chochote. Ingekuwa amri yangu, dunia ingekuwa haina hela, ingeendeshwa kwa binadamu mtupu, lakini tumezaliwa tumekuta hela, so hatuna namna nyingine, hamna namna. Ndo wanapiga timing ya kufanya hiki kitu. Kusema kweli, katika ushirikiano wetu mimi nadili sana na muziki, nitakuja na concept, nataka iwe executed vipi na naishia hapa. Kwa hiyo naweza kuongeza ideas nyingine, bwana, hii iende hivi, hii iende hivi, lakini kwenye masuala ya kibiashara na timing ya kutoa nyimbo ni hao mabwana wawili. Kwa hiyo kama mnataka kudili na mtu, hakikisha nyimbo zinatoka ni Hami na Ambwene.
Sawa. Sasa kwa upande wako labda tunasikia nyimbo zako nyingi unatoa peke yako. Je, hivi karibuni tutegemee collab kutoka nje ya nchi
Kutoka nje ya nchi vipi? Hebu
na wasanii wakubwa kutoka Nigeria, South Africa na nchi zingine?
hakuna wasanii wakubwa wengi hapa nchini wananitosha, achana nao.
Oh yeah. Ukiwemo wewe sasa.
Nikiwemo mimi.
Sawa.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho unaweza kufanya hata katika namna ambavyo tunadili na watoto wetu, kwa mfano, badala ya kuambia kitu cha kufanya ni kufanya ili waone hivi ndio inavyofanyika. Mimi nimeanza kufanya na ya magita na nini toka wimbo wangu wa pili kwenda redioni, Showtime, ulikuwa unapigwa gita live. Maya Laiti, Kiboko Yangu, Dume Suruali, zote zina live instruments. Nafikiri kwa hiyo, na ndio maana kama nilikwambia hapo mwanzoni wakati tunaanza hii interview kwamba nikianza kusema bwana hapa inatakiwa live guitar, wanaanza huyo kaanza mambo yake, kwa sababu ndo kawaida kusema kweli. Na pengine mimi nimepata ufunuo nikajua kwa ubora wa live music mapema. Kaa na wazee sana wale njenje na nini. Kwa hiyo na unakaa mpaka mwisho inaingia, inakuingia, unakuwa una nani. Na nafikiri AY aliiona hiyo muda mrefu, labda ilikuwa bado fursa ya kuifanya ilikuwa haijafika, lakini na hakika huu sio wimbo wake wa kwanza kuweka vitu live. Ana ngoma kadhaa nyuma ambazo ameweka live, ambapo nafikiri baada ya hii jinsi watu watakavyoipokea itamfanya amini kwamba live music ndo muziki sasa. Tunatoka, nafikiri kwamba ni busara tukamalizana na hili swala la AY kwanza, afu tutakuja kuliongelea la kwangu. Kwa hiyo litafika tu wakati wake. Kwani si mimi naamka tu jioni huyu bana, hii ngoma yangu mpya hii hapa, au inakuwaga vipi?
Link on my bio inakuwa.
Na actually unajua zamani tulikuwa tunadili na album zaidi. Mtu wa kwanza hapa kuamua kwamba bwana tunaweza kutoa single na tukaishi ni AY. Kwa sababu unajua katika kipindi album zilikuwa zina break even, yani the best you can do ni ku break even, yani gharama ulizozitumia na amount unayokuja kupata vinakuwa kama sawa. Kwa hiyo unatengeneza album kwa ajili ya kutengeneza ukubwa wa usanii. Sababu msanii haulizwi una single ngapi, hamna mtu mmoja yoyote anayejua kuhusu muziki atakuuliza una single ngapi, watakuja kukuuliza una album ngapi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Nashukuru hicho kipindi kilikuwepo, lakini AY alikuwa mtu wa kwanza kuona na tukaamua bwana tu stop tufanye single sasa hivi twende nazo hivyo, kwa ajili watu wanataka kuishi pamoja na kwamba wanataka kutengeneza brand zao kama wanamuziki wakubwa. Yes, kwa hiyo hata mauzinduzi ya namna hii yatakuja tu. Tushafanya uzinduzi kiaina aina nyingine, lakini hivi labda tunatengeneza njia mpya sasa. Single na ama EP ama nini, lakini vyote vinakuwa na uzinduzi na watu wanaitisha watu kama hivi. Yes, anapania tu. Anapania, anajiandaa, akija huko yuko vizuri tayari, kila kitu kiko kichwani kwake, asumbui mtu.
Pania kuweza kufanya ukaharibu kazi. Mtu ukipania sana.
Actually kupania kunasaidia, you overdo. Mara chache unaweza kuharibika. Plus unajua sio kwamba ukienda kurekodi inakuwa live. Yaani unaweza kwamba kesho umekuja kusikiliza ukafikiri kwamba kitu hakijakaa vizuri, si una uwezo wa kukibadilisha. So mtu anaweza kufanya anavyotaka, alafu kesho akaenda akakisikiliza, kesho kutwa ana miezi miwili, ana mwaka mzima, kuna nyimbo zimerekodiwa 2008 na hazijatoka mpaka leo. So mtu ana uhuru, ana nafasi ya kufanya namna yoyote ambavyo atataka baada ya kurekodi. Kwa hiyo mwache apanie, alafu atafikiri, atasikiliza baada ya hapo atajua kama alichofanya ni sahihi ama kinahitaji marekebisho. Sio kitu kibaya. Nafikiri mahali tunapobishana mimi na yeye, yeye ni mpenzi wa muziki na anaamini muziki wake. Kwa Kwa hiyo mara kibao wakati mwingine wanakuambia, "Eh bana, hii mimi naona haijakamilika," anakuambia mimi naisikia kama imekamilika. Kwa hiyo kujiamini kwake ni kitu ambacho kimsingi ni kitu kizuri. Wakati mwingine naamini kama wewe mwenyewe huwezi kupenda kazi unayoifanya, hamna mtu yeyote mwingine atakupa sikio na akaiamini zaidi yako. So nafikiri mtu wa kwanza kupenda inabidi uwe wewe, na hilo AY ni bingwa wa kulifanya. Yaani anaweza kwanza akawapigia, mkapanda kwenye gari akawapigia ngoma zake hapa masaa 3, yani hivyo yani. Lazima msikilize, hamna ujanja mwingine. So anajiamini, anaamini mziki wake na ni kitu kizuri kufanya.
Wewe na AY ni wasanii ambao wakongwe wa muda mrefu ambao mpaka sasa hivi mme-maintain game mko hapa. Je, unafikiri ni kitu gani kinasababisha mnakuwepo kwa muda mrefu, watu wanakuja, wanawakuta, wanaondoka, wanawaacha, still nyinyi mnakuwa bado mko vizuri na mkitoa ngoma zinakuwa nzuri zaidi?
Si ni wapenzi wa mziki. Kwa hiyo in a way unaweza kusema kama hatuji kama tunakuja kazini, tunakuja kama ndo maisha yetu, ndo kitu ambacho tunataka kukifanya. Ukipenda kitu unachokifanya hata uhangaiki nacho yani. Kwa hiyo nafikiri tutakaa muda mrefu sana kwa sababu tuna enjoy. Mimi siri yangu mimi binafsi ni kwamba mimi natengeneza mziki ambao mimi ni mpenzi wake. Yaani mimi nataka kusikiliza mziki wangu tu mwenyewe. Yaani nikitengeneza wimbo na unatengeneza wimbo bwana, mtu anaweza kuweka repeat huu akausikiliza wiki nzima. Kama inawezekana hivyo then you good. Nikimwambia mbaya inakuja na solution. Nikimwambia kitu fulani hakiko sawa, yaani mbaya kwa nini? Kitu fulani kwa hiyo tutarudi studio tutaifanya tena. Kwa hiyo kunisikiliza kawaida sana, nishavunja vunja nyimbo zake sio mara moja sio mara mbili. Lakini always siwezi kumwambia tu wimbo wako mbaya afu nikaondoka zangu. Bwana, hii haijakaa sawa, haijakamilika, na kuna lugha za kidomo kurandaranda. Ukifanya vionjo vya Kinigeria inajulikana hivi vionjo vya Kinigeria. Lakini siamini kama kuna mtu mmoja anaweza kusema huu mziki una sound mziki wa Kitanzania. Kwa hiyo watu wanarandaranda hivi, ambacho sio kitu kizuri sana, lakini hatujakuwahi kukubaliana kama huu ndo mziki wa Kitanzania. So inawapa uhuru watu kufanya wanavyojisikia.
Nini kifanyike sasa ili at least tuwe na muziki ambao unaweza
I don't know. Sijui, huwezi kuwafunga watu. Watu hatujawekwa kwenye kisiwa ambacho kimetengwa na dunia nzima. Watu na mziki hauna mipaka ya namna hiyo. So it's all good. Watafanya wanavyotaka regardless mimi nitasema nini.
Inatambulisha Tanzania. Nini maoni yako wewe Mwana FA?
But I don't know, pengine tunapoelekea mbele zaidi utaweza kuwa mziki wa Kitanzania ukachukuliwa ni mziki rasmi wa Kitanzania. I don't know. Lakini kwa mtu kama Swizz Beatz kuweka mziki uliotoka Tanzania sio kitu kidogo, unajua. Ni Swizz Beatz ni producer mkubwa, ameproducia wasanii wangu wote ambao mimi nawaheshimu up to Jay-Z. Chukulia kila mtu yoyote katikati hapo mpaka kwa Jay-Z. Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Kwa AY, kwa Mwana FA pia hiyo iko kuenjoy kile ambacho si cha kawaida, ni mziki wenyewe. Umeshiriki kwa asilimia ngapi kwenye hiki kuhakikisha kwamba pia live asisahau AY, aiweke pia kwenye hichi ambacho kinasikika kwenye Daniela?
Nafikiri kitu kikubwa ambacho unaweza kufanya hata katika namna ambavyo tunadili na watoto wetu, kwa mfano, badala ya kuambia kitu cha kufanya ni kufanya ili waone hivi ndio inavyofanyika. Mimi nimeanza kufanya na ya magita na nini toka wimbo wangu wa pili kwenda redioni, Showtime, ulikuwa unapigwa gita live. Maya Laiti, Kiboko Yangu, Dume Suruali, zote zina live instruments. Nafikiri kwa hiyo, na ndio maana kama nilikwambia hapo mwanzoni wakati tunaanza hii interview kwamba nikianza kusema bwana hapa inatakiwa live guitar, wanaanza huyo kaanza mambo yake, kwa sababu ndo kawaida kusema kweli. Na pengine mimi nimepata ufunuo nikajua kwa ubora wa live music mapema. Nimekaa na wazee sana wale njenje na nini. Kwa hiyo na unakaa mpaka mwisho inaingia, inakuingia, unakuwa una nani. Na nafikiri AY aliiona hiyo muda mrefu, labda ilikuwa bado fursa ya kuifanya ilikuwa haijafika, lakini na hakika huu sio wimbo wake wa kwanza kuweka vitu live. Ana ngoma kadhaa nyuma ambazo ameweka live, ambapo nafikiri baada ya hii jinsi watu watakavyoipokea itamfanya amini kwamba live music ndo muziki sasa.
Oh yeah.
Yes.
Kwa siku za karibuni
Na watu sasa hivi wana kiu na ngoma kutoka kwako pia. Imekuwa mpaka watu wanatamani tena kusikia track kutoka kwako.
Ha?
chakula kizuri kinatamani muda wote huu unakila. Tunapenda ngoma zako nzuri kwa sababu zikitoka inakuwa habari ya mjini.
Watu wanaisubiria sana track yako. Tunaweza tukaongea kidogo.
Tutegemee kazi yote.
Itatoka. Nafikiri kwamba ni busara tukamalizana na hili swala la AY kwanza, afu tutakuja kuliongelea hilo kwangu. Kwa hiyo litafika tu wakati wake. Kwani si mimi naamka tu jioni bana, hii ngoma yangu mpya hii hapa, au inakuwaga vipi?
Link in my bio inakuwa hivyo. Sawa.